Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, inavyoonekana ni kwamba Diamond Platnumz naye pia hana kinyongo kwa mtu yoyote ambaye anatoka pale WCB. Tofauti na wasanii, kwa sababu kwa wasanii wapo ambao wanasema Diamond Platnumz anakuwa anawakunjia wanaotoka kwa sababu malalamiko yamekuwa ni mengi kweli kweli, mara Rayvanny sasa hivi pamoja na Diamond Azivi. Mange Kimambi alisema Rayvanny kipindi anataka kutoka alikuwa analia kama mtoto, lakini Diamond Platnumz anamkazia kwamba bila kufanya hiki na hiki hauwezi kutoka. Unaona bwana. So Mange Kimambi aliweza kuelezea kwamba bwana, mle ndani kuna waka moto Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, kisa Rayvanny anataka kuondoka. Lakini vile vile kwa Harmonize tuliweza kuona mpaka sasa hivi tunaona vita ambayo ipo kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Lakini kwa watu wengine, mafotografa na wengine wakitaka kutoka, kama mtu ametoka vizuri basi Diamond Platnumz anakuwa hana naye shida kabisa. Hata kwa Rayvanny pia inavyoonekana Diamond Platnumz hana naye shida kabisa, kwa sababu aliweza kucomment kwenye show yake ambayo aliifanya Katavi Rayvanny, na akawa amejaza watu wengi sana. Lakini vile vile tukaona Diamond Platnumz alipoenda huko Mbeya alikuwa anamzungumzia sana vizuri Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny hana shida na Diamond Platnumz, lakini Harmonize kidogo ndo kuna shida. Sasa Lukamba pia ameweza kutoka WCB na inavyoonekana ni kwamba hana shida yoyote na Diamond Platnumz. Diamond pia hana shida yoyote na Lukamba. Nimetoka kuletea story mbalimbali kwamba Mama Dangote ni moja kati ya watu pia ambao walienda kwenye shughuli ambayo Lukamba bwana alikuwa anaifanya siku ya jana. Shughuli ambayo ni kapati kadogo ambako alikafanya kwa ajili ya kujipa hongera kwa kuzindua ofisi yake mpya ambayo inajishughulisha na mambo ya photoshoot, mambo ya kurekodi send off na nini na matukio kama yale. Kwa hiyo sasa Diamond Platnumz naye ni moja kati ya miongoni mwa watu ambao wamekuja na kumpongeza Lukamba kwa hiyo hatua ambayo kaweza kuifanya. Na Lukamba pia naye ameweza kufurahia sana kumuona Diamond Platnumz amekubali maendeleo yake. Lukamba kitu ambacho amekuja na kukiposta, ameposti video ambayo ilikuwa inamuonyesha Mama Dangote akiwa kwenye hiyo party. Alafu dhamira yake Lukamba alikuwa anamshukuru Mama Dangote kwa kuweza kumpa support na nini na vitu kama vile. Lakini Diamond Platnumz pia kwenye comment akaonesha bado tuko pamoja dogo. Japo kuwa mimi sikuja kwenye party, lakini bado tuko pamoja sana. Kwenye msaada wote ule ambao utauhitaji basi mimi nitakupatia. Lukamba amekuja na kuposti video alafu anakuja kusema kwamba napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana mama yangu kipenzi Mama Dangote kwa upendo ulionionyesha kwangu na kuacha shughuli zako zote na kuamua kuja kwenye shughuli ya uzinduzi wa ofisi yangu. Anasema kwamba kwa kweli Mungu azidi kukubariki sana mama yangu, ishi sana ise. Unaona? So Diamond Platnumz hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment na kuja na kuweka emoji ya kombe, alafu na kuweka emoji kama ya kampila hivi. Lukamba akaja akasema kwamba Diamond ye, Mungu akuweka ise, nimejifunza mambo mengi sana kupitia wewe. Anasema thank you, thank you daddy. Unaona bwana, so Lukamba anamuita Diamond Platnumz baba. Anasema thank you so much daddy. Mwaki Msafi akaja kuweka emoji za moto. Bado Matata akaja kuweka emoji ya moto alafu akasema Chibu D. Lakini vile vile huyu hapa anajiita Dr. Stranger Physician amekuja kusema kwamba influencing engineering Diamond Platnumz. Mama Dangote akaja akasema tuko pamoja sana mwanangu, nakupenda sana na hongera mno. Lukamba akaja akasema shukrani sana mama, akaweka emoji za maupendo. Lakini vile vile huyu hapa wanamuita Shwidi amekuja kusema kwamba kweli pesa ndio inaheshimiwa, watu wote waliokuja hapo leo namuona Mama Dangote tu. So huyu hapa yeye analalamika kwamba bwana Mama Dangote, mbona Lukamba ndo amemshukuru tu wakati kuna watu wengine pia wengi wamekuja kwenye hiyo party. Ambapo hapa Lukamba akaja kumwambia kwamba mwage mnatulia brother, kwani wewe ndo mwenyewe account, punguza kielele basi. Huyu hapa mwingine huku akaja akasema kwamba nimefurahi sana kuwa uko sawa na familia uliotoka. Anasema ubarikiwe sana ise. Kwa sababu kwamba wewe ile ndoto yako ya kumiliki gari imeishia wapi, au ni kuache na maisha yako? Pia akaja akasema hapo kiki zitaanza, oh Mondi hivi mara Mondi vile. Kwa sababu kwamba congratulations sana brother. Kwa sababu kwamba congratulations Lukawize. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Anasema kwamba sasa hiyo mzee wa mandevu ndio mtunza hela. Huyu akaja akasema kwamba maskini mzee Shamte. Kwa sababu kwamba nasemaje? Kwa hiyo kaja peke yake na kwa hiyo kaja peke yake tu hapo, mbona tunakosea heshima watu jamani? Kwamba Mama Dangote ndo kaja peke yake tu hapo jamani, mpaka Lukamba anamsifia Mama Dangote tu na kumshukuru Mama Dangote tu, mbona kuna watu wengine wengi wamekuja? So hilo watu wengi sana wameweza kuliona kwa sababu kwamba mshukuru mama yako wewe aliyekuzaa, fala wewe. Mwingine akaja akasema na kutabiria utafika mbali sana, mziki biashara na sio ugomvi, unajua ulipotoka, zidisha heshima kwa Chibu na familia yote ya WCB. Anasema kwamba na wanamuziki wake wote. Mwingine akaja akasema God bless you brother, ndugu, family, friend. Mwingine akaja akasema kwamba wishing you making more money. Sasa kwamba hongera sana Lukawize, hongera sana kaka, lakini paja la sesi jamani du. Mwingine akaja akasema so wonderful. Mwingine akaja akasema kwamba amen, nimefurahi Mama Dangote akikusapoti, hiyo ndo maana ya utu. Kwa sababu kwamba moja ni nguvu, tengana ni udhaifu. Kwa sababu kwamba inapendeza sana isee kama hivi unavyokumbuka fadhila Lukamba, uzidi kuwa funzo kwa wengine wanaojisahaulisha walichosaidiwa. Mwenyezi Mungu atakufikisha salama kule ambako uendako. Mwingine akaja akasema mbona namuona Uncle Shamte haujamshukuru. Akaja akasema kwamba Lukamba, Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa sababu unajua fadhila. Mwingine akaja akasema je, wewe ni mwembamba kupitiliza, huna hamu ya kula, unakula lakini unanepi, karibu tukuhudumie. Kwa sababu kwamba shetani anajua kuwapelekesha jamani, maana heka heka kama zote. Akaja akasema congratulations Lukamba.